Sehemu kwa sehemu. Kama hawataki hata hiyo OIC wasitupe, hata hiyo Ijumaa wasitupe, hata hiyo kazi ya uongo wasitupe, potelea mbali. Inatusaidia nini? Wale waliowapa wasaidie nini? Na kwenda tunadai Uislamu, ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu hili ndio nataka kuzindua kwamba Allah katuletea mtihani kupitia kwa ndugu yetu huyu, atuone kama kweli sisi ni wa kweli katika madai yetu, na katuzindua katika mambo ambayo yaliyo ndani ya kitabu cha Allah.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع الضلالة، اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, tuliokusanyika hapa katika muhadhara huu uliotangaziwa tangu jana, kwanza kabisa baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa njema na rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kutoa shukurani kwa uongozi wa msikiti kwa mara nyingine tena kuweza kunikaribisha kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanayohusu dini yetu. Ama jambo ambalo limetuleta hapa Mwanza ni kuja kuwafahamisha Waislamu juu ya jambo muhimu kabisa ambalo ndilo linalotokota katika jamii yetu hivi sasa ya Watanzania wote kwa ujumla na Waislamu hasa. Ni jambo lililotangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni mkesha wa kuamkia tarehe 1 mwaka huu mpya miladia, juu ya mchakato wa kutungwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais ambaye ni Muislamu mwenzetu alitangaza baada ya kuitikia wito wa baadhi ya wanasiasa na watu wengine kwa ujumla wa Tanzania, waliona kwamba kuna haja hivi sasa hii katiba iliyoko hivi sasa irekebishwe kwa maana ya kutungwa nyingine mpya, hasa ukizingatia kwamba kuna mapungufu mengi kwa maoni ya watu wa siasa, na vile vile imekuwa na vyaraka vingi mno kiasi ambacho kama ni nguo basi ilikuwa itupwe itafutwe nguo mpya. Kwa hiyo alitangaza usiku huo na habari zikatangazwa kwenye magazeti, maredio, matelevisheni kwamba amekusudia kuunda tume ambayo itakuwa na kazi ya kukusanya maoni kutoka kwa watu wa nyanja mbalimbali, wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara na watu wa aina nyingine zote. Akataja hasa na watu au mashirika au asasi za kidini. Kwa maana nyingine ni kwamba alitaka pia maoni ya wanadini, yani dini za pande zote. Kwa hakika neno hili limeleta faraja kwa Watanzania kwa ujumla, kwa wale ambao wameipitia hii katiba wakaona hizo dosari, lakini faraja hasa imepatikana kwa Waislamu, hasa wale ambao wameshaipitia hii katiba kitambo, wakaona mapungufu mengi sana na mukhalafati mwingi sana dhidi ya Uislamu na Waislamu. Hakika hili lilitupelekea sisi wenzenu, ndugu zenu kule Watanga, hasa wale watu walinganiaji, mashekhe na walimu, kuamua kutafakari maneno ya mheshimiwa huyu rais kwa kuweka vikao mbalimbali, kwanza kuipitia hii katiba, kuiangalia vipengele vyake vikatiwa katika mizani ya Qur'ani na Sunna, ni vipi vinawafiki, vipi ambavyo vina mukhalafa wazi. Ukweli alhamdulillah, Vikao hivi vilipelekea kuvumbua au kugundua kwamba kuna vipengele karibu 19 ambavyo vina ukafiri wa wazi, kiasi ambacho mtu yote aliyepata japo elimu ya msingi ya dini akivisoma hivyo basi ataona do, kumbe sisi tumetawaliwa na ukafiri miaka yote hii. Kwa hiyo mtu kama Muislamu lazima awe na azma kwamba hii ni fursa. Maadamu kiongozi wa nchi asema jamani, naomba nasaha zenu, naomba maoni yenu, nanyi mnajua kwamba nini maana ya katiba. Wenyewe wanasema ni sheria mama za nchi. Sheria nyingine zote zinatungwa kutokana na sheria mama za nchi, yaani mambo ya msingi ya utawala baina ya viongozi au uongozi, watawala na watawaliwa, yale mambo ambayo ni ya sheria za msingi ambayo wanakubaliana raia wa nchi, watawaliweje, watawaliweje, ndio maana ya katiba. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huu ni mlango uliofunguliwa ambao ulifungwa muda mrefu, kwamba ilikuwa mtu akizungumza mambo ya siasa au katiba katika msikiti anaambiwa amechanganya. Wewe unazungumza nini katiba, siasa ndani ya msikiti? Unachanganya wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hii katiba kama tulivyoona jana, kwa wale waliobahatika kuhudhuria, kuna kipengele kinasema kwamba dini na siasa ni vitu farka, huwezi kuvioanisha kabisa. Kwa hiyo kama ni msikitini uzungumze mambo ya kiroho tu, mambo ya dunia mbali. Jana tuligundua kwamba vipengele hivi vimeletwa na Manasara, na hii katiba ya nchi yetu ya kwanza kabisa ilitungwa katika bunge la Uingereza mwaka 61 ikaletwa, tuambiwa uhuru na hii katiba iwatawale iwaongoze. Hii Waingereza waliokuwa watawala wetu ndio wametuletea hiyo katiba. Pia ya mwaka 62 ambao waliita katiba ya Jamhuri, haikutungwa katika bunge la Uingereza, lakini walikuja wataalamu wa Uingereza hapa kuitengeneza. Lakini misingi mikubwa ile ile ya mwanzo ya awali iliyotoka kule Uingereza ndio iliyokuja tena kurekebishwa mambo mengine, lakini ile misingi mikubwa ya katiba ilikuwa iko pale pale. Sasa katika kuipekua hii katiba tukagundua kumbe hawa mabwana pamoja na kwamba wanasema wametupa uhuru, lakini ulikuwa ni uhuru wa bendera, hasa sisi Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu na sheria za ukafiri ni zile zile tulizotawaliwa nazo na Uingereza zimebaki. Kilichopo ni kwamba kaja mtawala mwingine mweusi, lakini taratibu zilikuwa ni zile zile za kutawala raia. Jana ndugu zangu, tulizungumza kwamba kulizungumza hili swala sasa tuna sababu nyingi sana ya kulizungumza hili. Kwanza ni katika mlango wa da'wa ila Allah, kulingania kwamba hata kama ikiwa mheshimiwa rais hakuyazungumza haya, basi ilikuwa ni wajibu wetu kuwaelimisha walimwengu kwamba huu ndio Uislamu wetu, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Sema ya Muhammad, hii ndio njia yangu, iweke wazi, ninailingania kwa Allah kwa uoni, kwa elimu, mimi na anayenifuata. Kwa hiyo kila mfuasi wa Bwana Mtume ni daia ila Allahi, ni mlinganiaji. Anatakiwa uweke Uislamu wazi mbele ya makafiri na Waislamu wengine ambao wanautata hawaujui Uislamu. Kwa hiyo ni katika mlango wa da'wa. Vile vile ni katika mlango wa inkari munkar, wa kuondoa uovu, kwa sababu kama tutakavyoona baadhi ya vipengele leo, kuna munkarati mkubwa mno humu ndani, kuna mambo ya ushirikina, kuna mambo ya kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya dini yake, juu ya sharia zake. Kwa hiyo ni katika mlango wa munkar, inkaru munkar, kuondoa munkar. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusifia sisi ni umati bora. Kwa sababu gani? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ni umati mliokuwa bora, Mlioteuliwa kwa ajili ya watu, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Kwa hiyo kama kuna maovu humu, ilikuwa wajibu wetu sisi umma wa Kiislamu kuyadhihirisha haya maovu, kuyapiga vita. Na Bwana Mtume kaika wazi katika hadithi sahihi imepokewa na Imam Bukhari, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman. Atakayeona ovu katika nyinyi Waislamu basi alizuie kwa mkono. Wanachuoni sasa maana yake kwa nguvu akiweza. Akishindwa fabilisani, aseme. Akishindwa achukie. Lakini huko kuchukia, Bwana Mtume anasema ni dalili ya udhaifu wa imani. Sasa kweli tumefikia udhaifu wa maovu haya tutakayoyaona baadhi yake leo, iwe hata kusema hatuwezi, tushindwe hata kusema, tutamjibu nini Mola wetu? Na fursa hii ya dhahabu iliyojitokeza, kwa sababu kiongozi kataka nasaha, na Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, dini nasaha. Kulna liman ya Rasulullah, tukamwambia kwa ajili ya nani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati almuslimina wa ammatihim. Tukamuuliza kwa ajili ya nani nasaha? Sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mtume, kwa ajili ya kitabu chake, kwa ajili ya mtume, kwa ajili ya viongozi wa Kiislamu na watu wote. Kwa hiyo tendo la kupeana nasaha ni sehemu ya imani, kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Waumini ambao hawako katika hasara ni wale wanaohusiana haki na wanahusiana subira. Kwa hiyo ilikuwa ni mlango wa nasaha vile vile kufikisha ujumbe huu kwa yeye aliyetaka nasaha na kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Jamani, mkitaka nyinyi msiharibikiwe, basi fuateni Uislamu, na atakayeuacha Uislamu basi ataharibikiwa. Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeupa mgongo mwongozo wangu huu basi atapata maisha ya ovyo kabisa. Kwa hiyo ni jambo la wajibu kwetu sasa sisi Waislamu, mtu asione kwamba sisi mbona tunazungumza siasa. Ni haya mawazo finyu yaliyoletwa na vijana na makafiri katika nchi yetu, kutaka sisi eti dini yetu iwe ni dini inahusiana na mambo ya msikitini tu, kuswali basi, mambo ya kiroho wanaosema. Hapana jamaa, Uislamu ni dini kamili, na sisi tuna sheria mama yetu ni Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni wahi anayosema Bwana Mtume hatamki kwa matamanio yake. Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana anachotamka isipokuwa ni wahi. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu katuwekea mwongozo kwa wanadamu, hudan linnasi wa bayinatin minal huda. Mwenyewe anasema ni mwongozo kwa watu na ni ubainifu kwa watu. Kwa hiyo kama tunataka kujua ukweli, njia za maisha yaliyokuwa sahihi, basi turudi kwenye mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, katiba ya Waislamu jamaa ni Qur'ani na Sunna. Kama watu wataandika katiba, basi lazima iyalandane na yale yanayoyaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume. Lakini ndugu zangu, katika kuipekua hii katiba tulioletewa na makafiri wa Uingereza, tumegundua kuna mambo mengi ya ukafiri wa wazi. Jana tulizungumza mambo kama matatu. Jambo la kwanza nitazungumza kwa mukhtasari kwa sababu leo tunataka tufaidike na vingine vipya. Jambo la kwanza, udemokrasia wa nchi. Jambo la pili, sheria za nchi zitungwe na watu. Sheria za nchi zitungwe na wanadamu. Halafu na jambo la tatu, mfumo wa kutenganisha dini na siasa. Kuna vipengele tulivitaja leo, sitovitaja kwa sababu tuna mada mpya, kuna vipengele vipya tutakavizungumza, lakini hapo tutazungumza kwa mukhtasari tuliozungumza jana, yale vipengele vitatu, kwamba nchi hii imetaja wazi kwamba eti ni nchi ya kidemokrasi. Watu wengi hawajui demokrasi, wenyewe wanaona kwamba ni uhuru wa kusema. Demokrasi wanasema neno la Kigiriki maana yake demokrates, ni wanadamu kupewa utawala, ndio watawala wa kila kitu. Kwa maana nyingine ndio kukaja kipengele cha sheria kinachotokana na hiyo demokrasi, kwamba wanadamu ndio wenye kuweka sheria za wanadamu. Kwa jina la bunge wanasema kwa upande wa Tanzania bara, na kule visiwani wanasema baraza la wawakilishi, kwamba wao ndio wanao uwezo wanadamu wa kujitungia au kutunga sheria. Pengele hivi cha kwanza hicho demokrasi, nchi hii ni ya demokrasi. Pili, mwanadamu ndio mwenye utawala wa kutunga sheria. Jana tulijadili au tulijadili vipengele hivi tukaona ni kinyume na dini. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni mtawaliwa na Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa yeye ndiye mtawala, hawezi yeye kuwa ndio kila kitu. Lillahi mulku samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki mbingu na ardhi na vilivyomo. Kwa hiyo swala la kusema eti mwanadamu ndiye mtawala wa kila kitu si mafunzo ya kidini, sio mafunzo ya dini yetu, sio mafunzo ya wahi. Au kusema kwamba eti mwanadamu ndio anayetunga sheria za wanadamu ni kosa. Tukataja baadhi ya nususi. Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah, hakuna hukumu isipokuwa Mwenyezi Mungu, ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Vile vile tukataja aya Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Wamewageuza wanachuoni wao. Wanachuoni hapa wanasema makusudio yake aya hapa, wamewageuza Mayahudi, yani wanachuoni wa Kiyahudi na watawa wao wa Kinasara kuwa ni miungu badala ya Allah. Pia wamemgeuza kuwa Isa ni Mungu badala ya Allah. Kama mnavyoona leo Wakristo, Yesu Mungu, Yesu mtoto wa Mungu, kila goti kwake litapigwa, Yesu ni jibu, Yesu ni ponyo. Wamegeuza kuwa ni Mungu badala ya Allah, wakati hawakuamrishwa isipokuwa watamke la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mola. Hapa Mtume aliposoma aya hii, kuna bwana mmoja aitwa Adi ibn Hatim at-Tai akauliza, mbona hatukuwa tukiwaabudu? Aya inasema eti tulikuwa tunawaabudu. Mtume akawajibu, akamjibu yule bwana kwa njia ya swali, hawakuwa wakihalalisha yaliyoharamishwa na nyinyi mnawatii? Yule bwana asema kweli. Hawakuwa wakiharamisha yaliyohalalishwa na nyinyi mnawatii? Akasema hiyo kweli. Akamwambia basi huko ndio kuabudu kwenu hao. Hapa wanachuoni wametupa hikma na faida katika aya hii, wanasema kazi ya kutunga sheria halali haramu ni ya Mola, lafaa halifai la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hana uwezo huo. Na aya nyingine nyingi ambazo tumezibainisha jana kwamba kazi ya kuweka sheria ya mwanadamu ni ya Mola, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio hakimu, ndio aliyetuumba, anatujua udhaifu wetu, anajua namna ya kuondoa matatizo tuliokuwa nayo sisi. Mwizi kata mkono, mzinifu bakora, kama ameoa pigwa mawe, au ameolewa piga mawe. Sheria hizi ndio za Allah. Mlevi bakora 80, ndio sheria za Allah hizi. Sasa bunge kazi yake ni nini? Bunge ni kukaa kwa mawazo yao wao na maoni yao, kuona sisi twaona mwizi bwana tukikata mkono kwanza, hizi sheria zimepitwa na wakati, sheria za kibarbari zimepitwa na wakati. Kwa hiyo mwizi afungwe bwana. Mlevi ulevi bwana labda umtukane mtu, lakini ukilewa halali, hamna tatizo. Ndio hapa leo tunasikia kuna tembo halali, pombe halali, pombe haramu, taska ni halali, gongo linatengenezwa misituni haramu, pombe hii ni mabunge hayo. Kule Ulaya ndio kabisa na Marekani wamepitisha sheria za mashoga halali kuoana, bunge hilo. Maseneta Marekani wamepitisha kuwapa nyadhifa wa mashoga kwenye jeshi. Haya, jeshi likishajaa mashoga kutakuwa na vita tena. Lakini hii ndio taratibu ya demokrasi. Watu wengi wakiamua ndio hivyo hivyo. Halafu wakatuwekea kipengele kingine katika katiba kwamba dini na siasa ni vitu farka. Kwa mtu aliyepekua historia ya maneno haya atagundua kwamba huu ni mfumo Kristo. La Kaisari mpe Kaisari, la Mungu mpe Mungu, kama ilivyokuja kwenye Luka 20. La Kaisari mpe Kaisari, la Mungu mpe Mungu. Wenyewe Wakristo wamfasiri kwamba dini siingilie siasa, na wenyewe wanasema kwamba Msisitizo wa kutenganisha dini na siasa umekuja mara baada ya mapinduzi ya Kifaransa katika karne ya 17, wakati kanisa lilikuwa linatawala kisiasa pia kule Ulaya Magharibi. Wakawa na dhulumu watu sana na kuwatocha akili zao. Mtu akileta mavumbuzi ya kisayansi anaambiwa kinyume na Biblia, anauliwa. Mabepari wakapewa nafasi ya kuwadhulumu watu, wakawagawa watu katika tabaka, watwana na wasiowatwana. Hii ikawapelekea watu mwisho yote wakubali, wakapindua. Mapinduzi yakaanza Ufaransa, baadaye yakaenea Ulaya yote. Sasa nidhamu hii ya demokrasi, kutenganisha dini na siasa, ilizuliwa na hawa wazungu waliofanya mapinduzi haya. Tena wakapata vipengele vya Biblia, sema nyinyi mmetutawala muda wote huu, watu wa kanisa, watu wa dini, wakati kumbe nyinyi hamtakiwi kabisa kutawala siasa. Wakapata vipengele vikawatia nguvu. Sasa wakaanzisha katiba mpya katika nchi zao. Sasa wakatia vipengele huko Ulaya kwamba bwana kuwe na siasa, wenyewe wanaita katika lugha ya Kiingereza secularism, secular, dini na siasa, mamlaka ya siasa mbali na mamlaka ya dini. Tumeelezwa hivi vipengele jana, tumevitaja. Bahati ndugu zangu, hata na Wakristo nao tumegundua wanakiri haya, wameandika vitabu mbalimbali kuelezea Uislamu uko vipi juu ya siasa na Ukristo uko vipi. Wametupamba kweli kweli, sababu Uislamu jama ni dini kamili, imezungumzia sheria zake, maisha yote kwa ujumla, mambo ya kifamilia, mambo ya sheria za jinai, sheria za madai, sheria za mali za kifedha, uchumi. Unaona, kila kipengele cha maisha kimetajwa ndani ya Uislamu. Qur'ani ilikuwa ni kitabu cha sheria na serikali, wanasema Wakristo. Jana tulitaja vipengele hivi hapa, sitaki tuvisome kwa sababu tuna nukta mpya tutaka tufaidike nazo. Ukweli ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yalikuwa ni matatu tuliyagusa jana, lakini kuna uvundo mwingine mpya tutautaja leo. Kuna kipengele mfumo wa kufuata siasa ya ujamaa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri. Nyinyi mnajua historia ya nchi hii, tuliingizwa kwa nguvu kwenye siasa ya ujamaa, wala wananchi hawakushirikishwa, hakukuwa na referendum yote ya maoni. Chama tawala kilikaa kikaamua na mtawala, jamani, sasa siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Wakakaa na bunge lao wakaingiza kipengele kinasema hivi: lengo la katiba hii ni kuendesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake, na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hiki kipengele jama, pamoja na kwamba siasa ya ujamaa sasa imetoweka, lakini mpaka leo kipo. Na kutoweka kwa siasa ya ujamaa hakukuwa kwa hiari kwa watawala hao wetu waliopita. Yaani ilikwenda nchi imetota kiuchumi kabisa, hali mbaya. Na wazee mnakumbuka mafoleni tuliopiga zama hizo, watu walikuwa uwana kwenye mafoleni. Ni mzazi wangu alikuwa akiuza mikate, alibahatika kupewa tenda ya kuuza mikate na kuigawa kwenye vituo vya afya na nini, mahospitalini, sijui nini. Basi akawa apewa unga wa ziada kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Sasa pia akaamua kuwasaidia raia, ilikuwa hakuna mikate. Wallahi watu tangu alfajiri wanaotoka misikitini, wanaoswali, wasioswali, waja kwenye bekari wanapanga mawe. Yani mtu anaona tabu kusimama kwa sababu duka litafunguliwa saa 2. Kwa hiyo wanapanga mawe pale. Sasa wanapanga mawe, aja mtu mmoja muhuni aje apige teke yote. Buu! Ugomvi, vita, watu wapigana. Watu washauana bwana. Watu wamekufa kwa kuhamishwa kwenye vijiji kwa nguvu. Wameliwa na masimba. Lazima mfanye kazi za pamoja, ushirikiano, mashamba ya pamoja, milki ya pamoja. Wamelazimishwa hivyo. Hii ilikuwa ni siasa ya ujamaa. Sasa ilivyokuwa nchi imetota kiuchumi, wanataka usaidizi, wakaamua sharti la msingi muondoe mambo haya. Kweli wale ambao walinyang'anywa mali zao kwa majina mabaya mabaya, mabepari, wanyonyaji, sijui manyang'au, sijui majina yote mabaya mabaya wamepewa. Baada ya kuja shinikizo la makafiri hawa wazungu, Waamua lazima mbadilishe siasa. Ikawa sasa wale wale walionyang'anywa au mfano wake wakaja tena kuhodhi mashamba makubwa, wakaruhusiwa kujenga majumba, kumiliki maviwanda, wakageuzwa majina mazuri sasa, wahisani, wafadhili, wawekezaji, majina wale wale waliotimuliwa sampuli yao, wakatukanwa, wakafedheheshwa, sasa wamekuja kwa majina mazuri. Zamani ilikuwa ukiwa na nyumba yenye thamani ya pesa ya Tanzania zama hizo 100,000, ambao wewe mnyonyaji, wanyang'anyi. Watu wangapi wamedhulumiwa, wamenyang'anywa mpaka leo. Ukiona kuna majumba yameandikwa msajili wa majumba, mali za dhuluma zile, wala hawakupelekwa mahakamani. Ni mtu tu atuhumiwa, wewe mnyang'anyi, mmedhulumu, bila sheria, bila kupelekwa mahakamani. Halafu kukaja sera za wahujumu wa nchi wa uchumi, watu wamenyang'anywa mali zao. Ilikuwa watu wakivamiwa majumbani, maduka yao, ukionekana na vitu, wewe umeleta bidhaa kutoka Kenya, tayari mhujumu wa uchumi, tiwa ndani, nyang'anywa. Sasa bahati mbaya ndugu, pamoja na kwamba nchi imebadilisha mfumo, lakini bado kipengele hiki kipo ndani ya katiba. Sisi twasema kwa mtazamo wa Uislamu, ndugu zangu, kipengele hiki kina dhara kwetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna mfumo wa uchumi wa Kiislamu. Mfumo wa uchumi wa Kiislamu jamaa, ni kwamba mtu anaweza akamiliki anachotaka maadamu njia za kupata ile mali ni njia za halali. Anaweza akawa tajiri kwa kuchupa mipaka, lakini kama atekeleza wajibu wa kisheria, anatoa zaka, haki maalumu ya watu wanyonge. Au mfano dola ikimtaka, ikimwajibisha kutoa sadaka za namna fulani, anafanya. Hatuna gogoro hilo. Katika Uislamu matajiri ni watu wamekubalika. Angalia Mtume alipomtuma sahaba Muadh, moja ya jambo alimtuma nalo ilikuwa kukusanya zaka. Akamwambiaje? Fa inhum ata'uka lidhalika, wakikutii la hilo, basi waelimishe watu kwamba inna Allah aftaradha alayhim sadaqati, amewafaradhishia sadaka, yani zaka. Tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, mali zichukuliwe kwa matajiri wao na zipelekwe kwa maskini wao. Zaka zile zichukuliwe kwa matajiri zipelekwe kwa maskini. Kwa hiyo katika Uislamu hatuna gogoro la huyu kwamba eti ni tajiri, maadamu anatekeleza wajibu wake wa kisheria. Akikataa kutoa zaka, haki za wanyonge, rungu la dola linasimama dhidi yake. Angalia zama za Mtume alipokufa, kuna baadhi ya makabila walikataa kutoa zaka. Sasa Muhammad kafa, aya imekuja kaambua Muhammad yakusanye zaka, sio wewe Abubakar bwana. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, asema hii imeambua bwana Mtume, sio wewe. Basi Abubakar akamwambia, wallahi wa aima Allah, na apa kwa Mola, law mana'uni iqalan kana yuwadduna ila nabii sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum, lau watanizuia kunipa hata agali, kile kidubana cheusi kinavaliwa juu ya kilemba, wakininyima hicho jambo ambalo walikuwa wakilifanya zama za Mtume, wakininyima nitawapiga vita. Kwa hiyo akawasimamishia jihadi. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kutoa zaka, wajibu wao. Ilibidi watoe kwa sababu tayari wampelekewa majeshi. Kwa hiyo katika Uislamu tajirika unapotajirika, lakini usizuie zaka, mali za watu. Leo angalia umaskini unarudi kwa umaskini kwa sababu hakuna sheria ya nchi, hakuna kipengele cha kuwalazimisha raia zaka. Kuna kitu kodi, lakini zaka hakuna. Ndio maana utakuta maskini wanaendelea kubaki maskini kwa sababu hawapewi haki zao. Zama za mtawala Umar bin Abdul Aziz, khalifa wa Uislamu, alikuwa akitoa zaka akizitembeza miji yote mpaka Yemen huko, sadaka alizochukua kwa matajiri. Kila akifika wale masuati wale walikuwa wakikusanya, badala ya kutoa wapewa tena ziada. Imebidi wazirudishe mali kwa khalifa, wanamwambia bwana, hatukupata maskini. Kwa nini? Kwa sababu ya uadilifu wa dola ya Kiislamu. Sheria ya uchumi ilifanya kazi kwamba mtu akipata sehemu ya mali yake anaitoa kwa ajili ya watu ambao ni wanyonge, zaka.
Lakini nchi hizi hazina utaratibu huo. Siasa ya ujamaa imekuja ambao bwana watu wagawane mali sawa kwa sawa. Mtu ukiwa tajiri ambao bepari, nyonyaji, si nini? Uislamu hakuna. Na Uislamu haujakataza pia watu kufanya kazi pamoja. Mwenyezi Mungu asema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni katika mema na ucha Mungu, usishirikiane katika dhambi na uadui. Kwa hiyo si vibaya watu wakalima pamoja, wakafuga pamoja, lakini Mwenyezi Mungu atuhadharisha na kazi za pamoja pamoja. Wa inna kathiran min alkhulata'i la yabghi ba'dhum ba'd, wengi wanaochanganya mali wanadhulumiana. Si ndio maana hapa leo utaona maduka ya ushirika yamekufa, mashamba ya ushirika yamekufa, siji nini cha pamoja kimekufa, kwa sababu watu wanadhulumiana, watu hawana ucha Mungu. Kila akaye aiba, mwizi. Hili neno ufisadi limekithiri hivi sasa. Kila mjanja mtu, kila akikaa ujanja mwingi na wanyang'anya hizi. Watu wakiona hawezi kushirikiana, basi kila mmoja afanye kazi kipekee yake. Uislamu haujakataza juu ya jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Zukhruf aya 32 anasema yafuatayo, asema ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum, hivi wao ndio wenye kugawa rehma ya Mola, sisi ndio tumegawa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil hayati dunya, katika maisha ya dunia sisi ndio tunaogawa. Warafana ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na ndio tumewanyanyua wengine juu ya wengine. Kwa nini Mwenyezi Mungu kawanyanyua daraja katika maisha, wengine matajiri, wengine maskini? Ili wapate kutegemeana. Yaani Mungu ajalie watu wote matajiri, nani atakwenda kufanya kazi ya kufyagia? Kila mmoja tajiri. Lakini wengine kawajalie maskini wategemee hao matajiri, na hao matajiri nao hawawezi kupata utajiri mpaka wategemee maskini. Mtu hawezi kuwa tajiri mpaka ajiri watu maskini. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye kugawa. Neno utajiri na umaskini ni vitu vipo katika Uislamu. Ndio maana sehemu ya zaka kwanza kabisa inaambiwa wapewe watu maskini na mafakiri. Kwa hiyo Uislamu unakiri uasilia wa majambo kwamba watu wanaweza wakawa wengine Mwenyezi Mungu kawajalia mali, wengine maskini, lakini kuwe na uadilifu wa mgao wa ile mali, kwamba mtu akipata atoe sehemu ya mali yake awape watu wengine. Kwa hiyo kipengele hiki kwa ujumla ukikiweka katika mizani utakuta hakipo. Ndio maana utakuta hata nchi za Ulaya, Urusi na Uchina hivi sasa imebadilisha mwelekeo. Urusi kabisa wameachana kabisa na siasa za ujamaa. Sasa sisi twasema tumeachana, lakini bado vikipengele kipo. Pili, dhulma bado ipo. Kama kweli sisi tumeamua kuachana na siasa hizi, tungerejesha haki za watu. Kuna watu wamenyang'anywa majumba yao, mashamba yao, ardhi zao, mpaka leo wananung'unika. Na sisi tunajua Bwana Mtume anatuambia nini juu ya dua ya mwenye kudhulumiwa. Laisa bainahu wa baina Allah hijab, haina pazia baina yake. Yani mtu akija, ya Rabbi, wamemdhulumu nyumba yangu hawa, Mwenyezi Mungu waonyeshe uwezo wako. Si ndio hii nchi yetu naona haibarikiwi? Kukicha watu wanalalamika maisha magumu, dhulma ilitawala, nyang'anywa watu. Sasa ili tubarikiwe, turejeshe hali za watu, haki za watu. Angalia sunna ya kuswali swala ya mvua, salatu istisqa. Kabla ya kuiswali, sunna ni kurejesha wa raia Waislamu, kurejesha haki za watu na kuomba toba. Ndio Mungu anateremsha mvua. Baraka haiwezi kuteremka kama dhulma zinaendelea. Kwa hiyo kuna dhulma nyingi zimepita, zimesababishwa na siasa hii tunaita siasa ya ujamaa na kujitegemea. Vile vile ndugu zangu, kuna mfumo ambao umetajwa katika kipengele kimojawapo cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema mfumo wa kukatazwa kuanzisha chama cha siasa chenye lengo la kukuza dini. Kuna kipengele cha katiba na kifungu 20 section ya pili, kwa kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza, haitakuwa halali kwa chombo chochote cha siasa kuandikishwa ambacho kutokana na katiba au sera yake kinakusudia kukuza au kupigania maslahi ya kwanza imani au kundi lolote la dini. Maneno ya wazi. Nchi hii jamaa, si ruhusa kuanzisha chama cha kisiasa chenye lengo la kuikuza dini, iwe ni Uislamu au Kristo, wanapotuambia wao. Haya maneno ya kushangaza. Kwa nini? Hawa waliotutungia katiba ya mwanzo wa Uingereza waliruhusu mfumo wa vyama vya kisiasa vyenye dini. Wale vijana mnaosoma historia mnajua kulikuwa na chama mwaka 61 kilisajiliwa serikalini kinaitwa AMNUT, chama cha Waislamu hicho. Lakini baadaye mfumo wa vyama vingi ukajafutwa, tukaambiwa tuna chama kimoja tu kinachotawala cha tano, vikafutwa vyama vyote. Lakini kumbe malengo ni kukifuta hiki chama cha Kiislamu, kwa sababu Uislamu ni dini kamili. Kuna watu watataka sheria za Mola, futiliwa mbali. Halafu baadaye tena, baada ya mabadiliko ya kisiasa ulimwengu, shinikizo likaja kutoka kwa wazungu, lazima mrudi kwenye mfumo wa vyama vingi. Rais mstaafu wakati ule akaanzisha tume ya kutafuta rai na maoni ya raia, wanaita tume ya Nyalali. Ikakusanya maoni, mwisho wakatoa ripoti, walisema bwana, Watanzania 80% hawataki mfumo wa vyama vingi, 20% ndio wanaotaka. Sasa kidemokrasia wengi wape, au sivyo bwana? Ilikuwa hawa 80 wabakishe chama tawala, lakini shinikizo sasa la watawala wa asili, kitaka msaidizi basi mbadilishe mfumo, na nchi ilitota kiuchumi, haina njia. Ta rais akasema tumelazimika, tutafanyaje? Kenya pia wakaambia tumelazimika, tutafanyaje bwana? Tumeshinikizwa, tutafanyaje? Haya maneno yako wazi kabisa. Kwa hiyo wakaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini wakatumia huu ujanja wa kuvishurutisha vile vyama visiweke malengo ya kukuza dini. Ndio maana unaona tulipotoka kwenye uchaguzi, vyama vyote hivi hakuna mwanasiasa mmoja alisema Waislamu nipeni kura kwa sababu mkinipa kura nitawajengea madrasa, nitawajengea misikiti, tutawalipa mishahara walimu wa dini. Mliwahi kusikia hivyo? Hathubutu mtu kusema hivyo. Akisema wewe umechanganya, umechanganya wewe, tutafute chama chako. Tendo atampelekea barua, unachanganya wewe, umesajiliwa hapa, umesema hutaki kukuza, mbona unaleta udini? Ndio maana wamefunga midomo. Viongozi wa Kiislamu wamo ndani ya vyama vya kisiasa, lakini hujawahi kuwasikia. Mwisho hata haya mambo ya ukadhi tunayotaka Waislamu pia wameshindwa kuyasema kabisa. Vyama ambavyo asili yake vimetoka Zanzibar, wengine kama kafu, hujasikia hata siku moja, jamani, tunataka kadhi. Kwa nini ukisema we nazungumza sasa? Huu mfumo huu jamaa wa kutochanganya siasa na dini ndio ule tuliosema uliozungumzwa kwenye kipengele cha katiba, la Kaisari mpe Kaisari, la Mungu mpe Mungu. Sasa huu si mfumo sahihi wa Kiislamu. Sisi jamaa katika Uislamu tunafahamu kabisa kwamba dini inatakiwa lazima isimamishwe. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura Shura aya 130 nasema, sharaa lakum minad-din ma wassa bihi nuhan walladhi awhayna ilayk, tumekuwekea sheria katika dini ile ile tuliomuhusia Nuhu na ile tuliokuhusia wewe, tuliokuletea wahi wewe. Wama wasaina bihi Ibrahima, na ile ile sheria tuliomuhusia Nabii Ibrahim, wa Musa wa Isa, na tukamwekea sheria ile ile Isa na Musa na Isa, an aqimu dina. Wote hawa tumewaleta na wewe waje kuisimamisha dini. Wote wamekuja kuisimamisha dini. Bwana Mtume kaja kusimamisha dini, na ndiyo kazi ya kiongozi wa kisiasa. Moja, kama alivyosema mwanachuoni Al-Mawardi, moja ya wadhifa wa kiongozi wa kisiasa ni kuilinda dini kwanza, halafu ndio kuongoza siasa ya kidunia. Kwa hiyo iwe ni khalifa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui nani, wote hawa kazi yao ya kwanza katika Uislamu ni kuilinda dini, kuisimamisha dini. Sasa Kipengele hiki cha katiba, ukishaingia kwenye mavyama ya kisiasa, ukipewa uongozi, usizungumze dini kabisa. Kama wewe mwanasiasa miaka 40 wewe umefanya kazi ya siasa, basi uzungumze dini kabisa. Kwenye majukwaa usizungumze dini. Haya, si umeshakhalifu dini yako sasa wewe, kwa sababu mtu wa siasa usizungumze dini kabisa. Na kweli kuna watu mpaka wanakufa wallahi. Watu wa mavyama ya kisiasa hawazungumzi dini kabisa. Ndi hasara iliyoje hii. Sisi tunajua dini jama inaingia kila mahala. Sheria za jinai tuliyozungumza haya jana, Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura An-Nur aya 2? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu mwanamke atakapozini na mzinifu mwanamume atakapozini, yani hajaolewa wala hajaoa, wapigeni bakora 100 kila mmoja. Kisha akasema wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, isiwapelekee huruma ya kuadhibu wawili hawa huruma katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ina maana kumpiga bakora mzinifu, kumkata mwizi mkono ni sehemu ya dini yetu. Kisha akaendelea kusema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli wa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Sasa tuulizane Waislamu nchi hii, hii dini hii tunayo sisi. Mungu asema ni sehemu ya dini. Kukata mwizi, kumpiga bakora mzinifu, kumkata mwizi mkono ni sehemu ya dini. Tusifanye huruma juu ya dini hii kama sisi ni waumini wa kweli. Kama hatutekelezi sheria hii jamaa, ina maana si waumini wa kweli. Na mtu akiridhia hii hali tulionayo, mwizi akatwe mkono, na wengine wasema Waislamu, bwana sheria kali sana. Wallahi nimemsikia shekhe kwenye televisheni eti awaambia Wakristo, msiwe na wasiwasi, sisi tunataka huu kadhi wa ndoa na talaka tu na mirathi na malezi na wakfu, si huu wa kukata hizi mkono. Hii sheria ngumu. Msiwe na wasiwasi, hatutaki hii sheria ngumu. Haya maneno ya ukafiri. Hii ya kukata mwizi mkono ndio sheria ngumu. Ina ugumu gani? Hata mtoto wa miaka 15 anaweza kukata mkono. Iliyokuwa ngumu ni ile ya kumfunga jela miezi 6, tukamchangia kwa kodi zetu, tukamlisha kule jela. Hii ndio ngumu. Ama huyo kumkata mkono, aenda hospitali akatibiwa siku 3, akishapona kiganja kinakwenda kufukiwa, aendelea kuishi katika mji wetu. Sio ngumu hiyo, jepesi kabisa. Hatuna gharama ya kuanzisha majela mengi, jela kwa ajili ya kuwafungia watu kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu mwizi bwana akiiba mara kwanza katwa mkono, mara pili mkono wa kulia, wa kushoto. Hatuna katika Uislamu istilahi ya jambazi sugu. Jitu likishakuwa la ua la nyang'anya, anakatwa kichwa, basi kero limeshaondoka. Sasa kuna kitu gani kinaitwa kigumu? Shekhe useme sisi hatutaki sheria ngumu. Astaghfirullah. Wewe shekhe au shehena wewe, hizi sheria za Allah sema sheria ngumu hizi, sheria ambazo zimetuletea faraja kama tutazitekeleza. Wale jamani wazee na ndugu waliokwenda hija, niambieni wenyewe, ikifika saa za swala maduka Maka Madina yanafungwa. Mtu duka lake limeshona madhahabu, anafunika kitambaa, huyo anakwenda kuswali, hana time ya kufunga duka. Kwa nini? Kwa sababu nchi ni amani. Mwizi akatwa mkono tena hadharani. Lakini majela haya mtu afanye anapofanya, hata wanaambua eti wauliwe, hata hatuna habari sisi. Lakini sheria ya Kiislamu bwana, linatakiwa kundi lishuhudie, ili nini? Watu wapate ibra, mazingatio. Mtu akatwa mkono, na mimi nikiiba na mimi nitakatwa. Hata ukijifanya umuogopi Mungu, lakini utaogopa kukatwa mkono. Ndio amani na utulivu unapatikana katika njia kama hiyo. Vile vile ndugu zangu, ukimwambia mtu akiingia kwenye siasa asizungumze dini, umemfanya asiwe mlinganiaji wala asiwe mfuasi wa Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu mfuasi wa Bwana Mtume lazima ailinganie dini. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema hii ndio njia yangu, ninailingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu, mimi na wanaonifuata kielimu. Sasa wewe mwanasiasa kama Muislamu ni mfuasi wa Bwana Mtume. Sasa waambiwa wewe ukifika majukwani usizungumze dini, tayari umeambiwa wewe uingie katika dini isiyokuwa Uislamu. Hilo moja ndugu zangu. Jingine ambalo ni baya pia, ambalo tutahitimishia hadhara wetu, Kwamba kuna sera ya kulazimisha kila raia wa nchi hii kufuata na kutii katiba ya jamhuri na sheria zake za nchi zote, hata kama zinakhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twalazimishwa, tuambiwa ni wajibu kutii katiba na ukafiri wote huu na sheria za nchi, tuna wajibu wa kutii. Wajibu yani lazima, maana ya wajibu maana yake lazima. Kwa mujibu wa katiba kifungu cha 26(1), kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana wajibu. Jamani, hizi sheria zilizotungwa na wanadamu nyingine zimetuamrisha maasi, tunawajibika sisi kama raia kufuata. Dini yetu inatuambia nini juu ya jambo hili? Jambo ukweli ni kwamba sisi tumekataliwa Waislamu kuhukumiana kwa tawuti, kuridhika na hukumu za kitawuti. Angalia Mwenyezi Mungu katika sura An-Nisa aya 60 anasemaje? Alam tara ila alladhina yaz'amuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. Anasema, je, huwaoni wale wanaojidai tu kwamba wao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini yale yaliyoteremshwa wewe na yale yaliyoteremshwa kabla yako wewe, wanataka kuhukumiana kwa taghuti wakati wameamrishwa wamkufuru taghuti. Taghuti ni hukumu zisizokuwa za Allah. Sasa si tuambiwa lazima tutii sheria za kitaghuti kwa mujibu wa katiba. Hili ni kosa ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka tutii na kufuata sheria zake, kitabu chake. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul An'am anasemaje? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiki ndio kitabu ambacho tumekuteremshia we Muhammad, kina baraka, kina kheri nyingi za kiungu, hivyo kifuateni hicho kitabu hicho, ndipo mtakaporehemewa. Kwa sisi tumelazimishwa, tumewajibika kufuata sheria za kitabu cha Mola. Hatukulazimishwa sisi kufuata kitabu na sheria za binadamu zilizotungwa ndani ya mabunge. Vile vile anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake katika suratul Jathia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tumekujalia katika sheria, katika mambo ya sheria, fattabi'ha, hivyo ifuate hiyo sheria, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate hawa za wale watu wasiojua, makafiri yani. Kwa hiyo mtume anaambiwa fuata sheria na usifuate sheria nyingine zisizokuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile jamani, kutii sheria zisizokuwa Allah ni ushirikina, kama alivyosema katika suratul An'am, wa inna ash-shayatina la yu'una ila awliyaihim yujadilunakum wa, anasema hakika wale mashaitani wanawaletea wahi watu wao, marafiki zao katika binadamu, unaona, ili wapate kuwajadili wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, mkiwatii hao watu wanaofundishwa na mashaitani basi hakika nyinyi ni washirikina. Kwa hiyo kutii amri isiyokuwa ya Allah, kutii sheria isiyokuwa ya Allah ni shirki. Sasa ije katiba, lazima mfuate sheria. Kuna sheria ya ndoa mwaka 71, naikumbusha tena, jana tulizungumza. Sheria imesema eti mtu na mwanamke wakikaa nje ya ndoa miaka miwili tu, basi watahesabiwa kiserikali kwamba wao wameshaoana. Haki zote watapewa za ndoa. Unaona, mke atapata haki yake, mume atapata haki yake, na watoto wanaozaliwa eti wanaambiwa kwamba hao ni watoto wa halali. Sasa tuweke maneno haya, sheria hii katika mizani ya Uislamu. Hii ni ndoa jamani. Ndoa haina mahari, ndoa haina walii, ndoa haina mashahidi, ndoa haina fungato la ndoa, akdi hakuna, yaitwa ndoa. Sisi tunahesabu ni zinaa. Mwenyezi Mungu asa wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kuna sheria nyingine ya ndoa ambiwa mtu ukitaka kuoa lazima ukatoe taarifa kwa msajili siku 21 kabla ya ndoa. Ndio jana niliwauliza Waislamu wale ambao tumeshaoa, mlifanya hivi? Sasa kwa sheria nchi mmekosea. Adhabu yake wanasema mfungwe si zaidi ya miezi 6. Sote tungekuwa fungwa hapa, labda yule aliyekwenda kutoa taarifa siku 21 kabla. Na ikijulikana we mwalimu umeozesha ndoa hiyo na wewe ulihudhuria, nyote mtafungwa jela.